Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na waelekezi wangu wawili ambao ni Ambrose Wangila na Masi Sikoko. Baraza la magavana limejitokeza na kupinga madai ya kupokea fedha kutoka kwa serikali kuu ili kukabiliana na mvua ya El Nino. Haya yanajiri baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kusema kuwa pesa zimetumwa kwenye kaunti zilizoathirika na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Mwandishi wetu Margaret Tabu anatufungulia habari zetu kwa taarifa hiyo.
Siku chache tu baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kusema kuwa pesa za kukabiliana na mvua ya El Nino zimewekwa kwenye kila kaunti.
Wa Wajir na Garissa na Mandera wametoa zaidi ya shilingi 50,000,000 ya kulisha wananchi katika kaunti hizo, na tunataka pia hapa na Tana River, gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi.
Baraza la mawaziri wamejitokeza na kupinga kauli hiyo, huku wakisema kuwa hawajapokea pesa yoyote ya kukabiliana na jangwa hilo la mafuriko ambalo linakumba baadhi ya maeneo humu nchini. Hata hivyo, Anne Waiguru ambaye ni mwenyekiti wa COG amesema kuwa serikali za kaunti zinadai bilioni 62.56.
Government to go towards mitigation measures for El Nino. As a matter of fact, counties are owed a total of 62.58 billion from the equitable share that is yet to be disbursed as follows. 13 counties are owed 10.17 billion for the month of September.
Maeneo ambayo yameathiriwa na mafuriko ni kama vile Garissa, Mandera, Wajir na Mombasa. Hata hivyo, watu zaidi ya 60 wameaga dunia huku watu 136,025 wakiathiriwa na mafuriko. Ripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, naitwa Margaret Tabu.